Unajua mimi nilikuwa ODM na nikafukuzwa ODM, nikapelekwa kotini vile hawa kina Aisha na Dori wameandikiwa barua, hata na mimi niliandikiwa barua. Sasa wale nataka niwaambie, hamuwezi kunifukuza ODM ati mkanifuata ati mnanifukuza Jubilee. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani bwana. Ati wanajipanga huko porojo, fitina, oh, tutavunja Jubilee. Watavunja Jubilee ya nani? Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo msahau kabisa. Muende mtafute kazi ingine ya kufanya. Hiyo haiwezekani. Tunaelewana? Tuko zote. Therefore, I want to categorically state that we have no space for gossip and propaganda and conmanship in our party and in our government. We don't have space for those things. So if you think you are going to use the handshake to export conmanship into our party, we are telling you that's not going to happen. Fanyeni kazi ingine ya maana. Tunaelewana? Hiyo muelewe na mapema. Ndio mjipange kutoka huko. Kama ulidanganyana sijui siku za KANU, ukadanganyana sijui siku za CORD, ukadanganyana sijui wakati wa NASA, hapa Jubilee hakuna nafasi ya kudanganyana, my friend. Hakuna bana. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo, I want to tell our colleagues, we are committed to the unity of Kenya. We are committed to leaders working together. What we will not entertain and what we do not want and what is not going to happen is for you to export confusion and propaganda and conmanship into our government or our party. That one we will not allow you. Hiyo haiwezekani. Na mimi nawaambia mchana mapema, hiyo haiwezekani bwana. Nafasi tuliyoko nayo ni ya kufanyia wananchi kazi ya barabara, ya kujenga reli, ya kuunganisha stima, ya kuweka maji, ya kutoa hati miliki. Hiyo ndio kazi tuko nayo. Hatuna nafasi ya porojo na fitina na gossip na rumors na hiyo mambo ingine mnatembea nayo. Hiyo mupeleke kwenu. Sijui kama tunaelewana wangwana. Hiyo mimi nawapatia ilani ya mapema. Hamna nafasi ya mambo hiyo katika sehemu hii. Hiyo watafanyia kule.
Sisi tuko tayari kama viongozi tunayoendesha serikali ya kitaifa, Mheshimiwa Rais na mimi, kufanya kazi na viongozi wenu wote ili tuweze kushughulikia mahitaji na maendeleo ya wananchi wa Tana River. Hatuna muda na nafasi ya kupoteza kwa ugomvi na kwa migawanyiko, kusema huyu ni wa jamii hii, ule ni wa jamii ile. Sisi wote ni ndugu moja jameni, ni watu wa nchi moja, taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Tana River? Tunaelewana, tutembee barabara hiyo pamoja, kwa sababu barabara tunayojenga, mambo ya irrigation tunayoendesha, kuunganisha stima, mambo ya hospitali, haichagui kabila ama dini, inachagua mwananchi wa Kenya anafaa kushughulikiwa na serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Na nawauliza hawa viongozi wote tuungane, tuwe timu moja ya mambo ya maendeleo ya Tana River hii na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo nawauliza viongozi wote wa Kenya, tusipoteze muda wa wananchi katika mijadala na hadithi na vipindi ambazo hazina maana. Tuungane sisi wote tukilenga vile tutajenga barabara, tutawakisha stima, watoto tuwasomeshe, tuwe na hali ya matibabu, tushughulikie mambo ya maji. Haya ndio mambo muhimu ya Wakenya, na tusitafute vizingizio eti huyu iko hivi, yule ni wa community ile, yule amefanya ile. Sisi wote
Tulenge mambo yetu katika kutekeleza manifesto ya kubadilisha maisha ya watu wa Kenya. That should be our mission and commitment as leaders of the Republic of Kenya. Na sisi wote tutaungana katika harakati hiyo. Na mimi sina tashwishi ya kwamba tukiungana hivyo Kenya hii tutaweza kuibadilisha. Kwa sababu watu wengi wanahangaika na mambo ya 2022, wanahangaika na kusema sijui itakuwa namna gani. Mimi nataka niwaambie maneno ya 2022 wachana naye. Before 2022 iko 2019, iko 2020, iko 2021, hiyo bado iko mbali. Nafasi ya sasa ni nafasi ya kufanya kazi ya wananchi, hiyo ya barabara, hiyo ya maji nimesema hapa, hiyo ya hospitali iko pale, ile maneno ya NHIF tuko nayo hapa ya kuzalisha chakula, hiyo ndio kazi ya saa hizi. Watu wawache wasiwasi ya 2022. Wako na wasiwasi ya nini? Huko 2022 tutakutana na hao wenye wanataka. Hakuna shida. Watu wengi wanahangaika sana wakisikia ati Ruto amekuja mambo ya maendeleo, wanaanza kufikiria 2022. Nani amewaambia mambo ya 2022? Achana na 2022. Mimi niko na kazi ya kufanya. Mimi ni deputy president wa Kenya na niko na kazi ya kufanya between now and then. Baada ya hiyo tutafanya mtihani na wengine, wenye kupita wapite, wenye kuanguka waende nyumbani. Shida iko wapi? Ama ni namna gani? Tuache watu wawache maneno mingi ya bure. Siasa mambo zamani, kuna watu walikuwa mashujaa kwa kuwapiganisha watu na kuweka chuki na kuweka mipaka. Hiyo siasa imepitwa na wakati. Siasa ya sasa ni ya kuunganisha hawa wananchi. Mtu akiwa na bili ya hospitali ile tunashughulikia leo haijui kabila, haijui dini, ugonjwa ni ugonjwa. Ama hapa kwenu ugonjwa inabagua watu kwa misingi ya kabila ama dini? Si kila mtu anakuwa mgonjwa. Tunataka kushughulikia mambo yetu ya hospitali, watu wote wapate mahali ya matibabu. Tushughulikie mambo yetu ya barabara, watu wote wapitie barabara, waende kazini, wafanye biashara, wafanye kilimo, Kenya ibadilike.